Umeguza Wamunyoro.
Sema Nyokabi.
Na Wamunyoro, Hiyo ndio mambo ambayo sasa tunataka kuuliza. Hapo sasa ndo umeguza mlima. Wakati ulikuwa hapa na watu walikupenda sana, ulimchagua Bwana Rigathi Gachagua.
Yes.
Welcome to Siasa Kwanza, the daily unfiltered pulse of Kenyan politics. Today we get into President Ruto's most revealing interview yet, the one where he finally stops pretending all is well and puts Deputy President Rigathi Gachagua on blast, publicly.
Eh? Mimi sasa. Oh, unajua eh? Mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii, usipofanya hii, usipofanya hii, nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10, Bwana Waweru?
Labda zilikuwa za nini, rais?
Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, nikupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it.
Kwa hivyo
Na wacha nimalize.
So here's the tea. Ruto didn't just hint, he said it clearly. Gachagua allegedly demanded a 10 billion shilling payout to stop causing chaos.
My friend, please punguza vita na hawa watu wote. Sasa ikanifikia mimi.
10 billion shillings. Like he was resigning from a toxic WhatsApp group with an exit package. And that's not all. Ruto says Gachagua had beef with nearly everyone in government: MPs, governors, ministers. Basically, man was running his own side hustle of disruption. This isn't speculation. These are the president's own words, on camera, at night, calm tone, deadly shade. And you know in Kenya, when someone starts a sentence with, "He's my brother," what follows is war disguised as concern.
Mambo matatu yalitokea. Ya kwanza, shida. Kesi. Kila siku kwa kesi. Oh. Itumbi amesema sijui ameandika nini, ameandika nini. Sasa tukafanya kesi, akaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Hey, wewe Deputy President anasema umefanya, umefanya, umefanya. Haya, tunamaliza kesi. Next, baada ya wiki moja, Faruk PA, mtu mdogo amesema, amesema, amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro amefanya, amefanya, ameitisha mkutano sijui Kiharu, amepanga wabunge wengi, mbona amepanga wabunge, mbona, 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 naita Ndindi Nyoro. Tumeketi chini. Kesi. Haya, kuisha hiyo, Kimani Ichung'wah. Sijui amesema, amesema. Sasa mpaka nikamuuliza ndugu yangu, wewe ni naibu wa rais wa Kenya. Blogger huyu Dennis Itumbi blogger, unasumbuana na yeye nini? PA ya ofisi mtu kidogo. Hawa vijana, sijui Ndindi Nyoro, sijui Kimani Ichung'wah, sijui.
Gachagua, however, has vehemently denied these allegations, accusing President Ruto of dishonesty and asserting that the claims are baseless. Following his impeachment in October 2024 on charges including corruption and inciting ethnic divisions, Gachagua has been actively mobilizing support within the Mount Kenya region and among the Kenyan diaspora, signaling his intent to team up with other leaders to challenge Ruto in the 2027 elections. But the plot thickens. In a resurfaced interview clip with Raphael Tuju on JK Live, Tuju revealed that Ruto himself had once allegedly asked former President Uhuru Kenyatta for the exact same in the billions.
Allegations, sir. What did you mean by he was paid, by whom, and how much?
Well, these are demands for payment which he didn't only make on TNA that time, but he made them on ODM previously. So there's nothing new about that.
So how much, who made the payments?
Well, a lot of people who supported President Uhuru went out of their way to collect this money and to make Ruto come on board.
Do we know how much?
Well, for a man who says 7 billion is only, your guess is as good as mine, but it was in billions.
It was in the billions?
Yes. And that's nothing surprising. I mean, we have a very senior politician from Western Kenya who asked Right Honorable Raila Odinga for 900 100 million before he could give him support. It's almost in the public domain. So that is the currency of some of these politicians, and Ruto is one of them.
Tell me something. This payment was in return for what?
Well, they would clothe it in various ways, like I need that money so that I can go and convince my community or I can convince my constituency. But it was colossal amounts of money. It was like the upfront payment. Then the final payment is through grabbing certain ministries, making sure that finance, making sure that agriculture, making sure that infrastructure. If he didn't have the minister, he had the permanent secretaries, and then he went on a looting spree.
Yes, Ruto may now be accusing Gachagua of the very behavior he was accused of during the last administration. The hypocrisy? Wild.
Hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa, hakuna problem. Kama wewe ndio kuamua nani atakuwa one term, nani atakuwa sijui how many terms, nilikuwa nafikiri ni wananchi wa Kenya na Mungu. Kama ni wewe sasa amua vile unataka. Nasikia, my friends? So sisi wote tujipange. Ile imefanyika, imefanyika unfortunately. Lakini sasa nyinyi kama wananchi wa Kenya ndio baadaye wataamua huyu William Ruto tulimpatia kazi. Amefanya, hajafanya. Kama amefanya, watajua vile ya kufanya. Kama hajafanya, they know what to do. Mambo ni rahisi hivyo, lakini tusishinde tukipishana mambo ya viongozi. Kama tunaongea mambo ya viongozi miaka nenda miaka rudi, this press conference, that press conference, maneno ya wananchi tutaongea lini?
Wakenya wenyewe Bwana President.
Mimi nimekuja Mount Kenya kuongea mambo ya wananchi. Mambo ya viongozi, wananchi watatuamua.
Mheshimiwa, hata hivyo
The Gachagua Ruto fallout isn't just about two men. It's about betrayal, ambition, and a system built on convenience, not loyalty. If Ruto asked Uhuru for 10 billion back then, and Gachagua is now being accused of the same, maybe the real price of power in Kenya is 10 billion shillings. The mountain is watching, the youth are awake, and 2027 is no longer a distant date, it's a battlefield already taking shape. BMN Global, politics isn't a joke, it's a survival game, and we're watching every move.